Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema serikali awamu ya saba itaendelea kudumisha na kuendeleza misingi ya mapinduzi ya mwaka 1964 kwa vile ndiyo njia pekee kwa Wazanzibari kujiletea maendeleo. Mwanahabari wetu Faruk Karim anaripoti zaidi kutoka Zanzibar.
Dr. Shein katika hotuba yake hiyo alieleza mipango madhubuti iliyokusudiwa kutekelezwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika mfumo wa umoja wa kitaifa katika sekta zote za jamii, ikiwa ni pamoja na kubadilisha sheria na mifumo ya kibiashara, kilimo, uvuvi na ajira.
Sekta nyingine za uchumi ikiwemo kilimo, mifugo, uvuvi, biashara na viwanda vidogo vidogo na vya kati zitapewa msukumo maalum ili ziweze kuchangia kikamilifu katika maendeleo ya sekta hii ya utalii. Pamoja na kusimamia utekelezaji wa sera, sheria na mipango na mpango mkuu wa utalii, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itasisitiza kuwepo kwa utalii wenye kuheshimu mila, desturi, silka na utamaduni wa Zanzibari.
Rais wa Zanzibar Dr. Shein, ambaye pia ni hotuba yake hiyo ya kwanza tokea kukamata usukani wa rais wa Zanzibar, alizungumzia swala la muungano, ambapo amesema serikali yake itafanya kila jitihada kuondoa kasoro zilizobaki kwa kushirikiana na serikali ya muungano ili kuhakikisha kero hizo zinaondoshwa na Watanzania wanasherekea na kudumisha muungano huo.
Tutafanya kazi ya kujenga na kuitumikia Zanzibar na Tanzania kwa jumla na kuwatumikia wananchi kwa pamoja kwa ushirikiano na masikilizano. Wito wangu kwenu wananchi ni kufuata mwenendo wetu huu ili watu wawe na umoja, wawe na upendo na mshikamano, na nchi iwe na amani, utulivu na maendeleo.
Sherehe hizo za miaka 47 mapinduzi ya Zanzibar zilitanguliwa na Dr. Shein kupokea maandamano makubwa ya wananchi, wafanyakazi wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na taasisi mbalimbali za wizara na za kibinafsi na wanafunzi wa vyuo na shule za wilaya, pia na wananchi kutoka wilaya zote 10 za Unguja na Pemba. Baadaye vikosi vya ulinzi na usalama viliojumuisha gadi 10 kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania, polisi, KMK, mafunzo, JKU, Volunteer na zimamoto walionyesha uhodari wao kwa kuandaa gwaride iliongozwa na Luteni Kanali Venus Thomas na kupita mbele ya wageni rasmi kwa mwendo wa polepole na baadaye mwendo wa kasi. Sherehe hizo za aina yake zilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali ya Zanzibar na serikali ya Muungano wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano Jakaya Kikwete, Makamu wa Rais Dr. Gharib Bilali, Makamu wawili wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad, Balozi Seif Ali Iddi, Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi na marais wastaafu wa Zanzibar Dr. Salmin Amour Juma, Dr. Amani Abeid Karume pamoja na mawaziri wakuu wastaafu wa serikali ya Muungano na mawaziri viongozi wastaafu wa Zanzibar na viongozi wengine mbalimbali wa serikali zote mbili ya Zanzibar na ile ya Muungano. Kiripoti kutoka Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.